Yako na yangu ni matokeo ya ulaji wa chakula, matunda na mboga mboga kila siku. Watu wengi duniani wamegundua kuanza kula chakula bora kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya zao. Lakini watu zaidi ya bilioni 2 katika nchi zinazoendelea, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wanakabiliwa na upungufu wa virutubishi mwilini. Ulaji wa mboga mboga ni jambo muhimu katika kutatua tatizo hili, na si tu katika ulaji, bali kilimo hiki ni fursa za ajira na kipato. TAHA, shirika linalojihusisha na kilimo cha mboga mboga, viungo, matunda na maua hapa nchini Tanzania, limekuwa jukwaa na sauti ya utetezi kwa wazalishaji, wafanyabiashara, wasafirishaji na wasindikaji kwa njia ya uwezeshaji, mafunzo na masoko. Tunakukaribisha ujifunze kilimo cha kisasa na TAHA.
Tupo hapa kujifunza uzalishaji wa zao la nyanya. Kitu kikubwa cha msingi ambacho tunawashauri wakulima ni kwamba kabla hujafanya chochote wakati katika uzalishaji wa zao hili, ni lazima kuna mambo kadhaa ya kuyazingatia.
Mambo ya kuzingatia katika kilimo cha nyanya. Kwanza, pima udongo wa shamba lako ili kujua rutuba iliyopo. Pili, andaa mtaji wa kutosha kulingana na eneo unalolima. Tatu, zingatia upatikanaji wa soko la uhakika. Na nne, zingatia aina ya mbegu inayohitajika sokoni.
Kinachofuatia sasa ni uandaji wa matuta. Na uandaji wa matuta inatakiwa upige tuta lenye umbali tuta mpaka tuta ni umbali wa mita 1.5 au sentimita 150, na unatakiwa kuepuka juu lisiwe na mgongo mkali, linatakiwa liwe flat kwa kiasi fulani angalau cha sentimita 20. Baada ya hapo litafuatia zoezi la ufungaji wa mipira ya kumwagilia ambazo kitaalam tunaita drip system kwa ajili ya kukurahisishia zoezi la umwagiliaji wa maji kwenye shamba lako.
Wigo hai ni muhimu uoteshwe kuzunguka shamba. Andaa tuta litakalozunguka shamba zima na kisha otesha mtama kuzunguka shamba. Hii huzuia baadhi ya wadudu ama upepo mkali usivunje miche yako.
Hapa ni matuta ambayo tayari yameshaandaliwa katika hatua ambazo tumeelekezana.
Matuta ya kupandia nyanya yanapaswa yachane kwa umbali wa sentimita 150 kutoka katikati ya tuta moja hadi tuta lingine.
Kinachofuatia ni utandikaji wa mipira ya drip kama mnavyoona. Kwa hiyo hizi tundu unatakiwa ziwe zinaangalia juu.
Kabla ya kupanda miche ya nyanya katika shamba lako, kwanza andaa mbolea ya kupandia kama MAP. Pima gramu 150 na zitie katika ujazo wa lita 20 za maji. Kama shamba lako ni kubwa, mtaalamu atakusaidia kupiga hesabu ya kilo za mbolea kwa kiasi cha maji kitakachotakiwa. Tayarisha miche ya nyanya iliyofikia umri wa kuhamishiwa shambani. Na mwisho, andaa kipimo cha kupandia chenye kuonyesha umbali wa sentimita 30 kati ya mche na mche.
Kwa kawaida zao letu la nyanya litahitaji halitoweza kwa kawaida huwa linarefuka kwa urefu wa kama mita 1 mpaka mita 2 kwa hizi nyanya ambazo hazirefuki sana kwenda juu. Kwa hiyo kwa kawaida nyanya hizi zikishakuwa na mzigo mkubwa, kadri zinavyorefuka zinafikia wakati zinakosa nguvu ya kusimama zenyewe. Kwa hiyo zinahitaji zipate support. Kwa hiyo hii support yake kubwa itakuwa ni support ya miti pamoja na kamba. Kwa hiyo utatakiwa kuweka miti, na hii miti unatakiwa kuweka ni kila kutoka mti mpaka mti ni umbali wa mita 1.5, na mti wenyewe unatakiwa uwe mti imara kabisa, mti ambao utakuwa una nguvu ya kuweza kustahimili ule uzito wa nyanya. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi la uwekaji miti katika shamba lote kwa vipimo ambavyo tumeelekezana, sasa linafuatia zoezi lenyewe kabisa la upandaji, ambapo utachukua kipimo chako ambacho umekiandaa kwa ajili ya kuwekea alama, ambacho umepima sentimita 30 kutoka alama moja mpaka nyingine. Utalaza kipimo kile kwenye tuta kuanzia mwanzo kabisa. Kwa hiyo mwanzo ambapo utaanzia hichi kipimo ndo sehemu ambapo utakaa mche wa kwanza kabisa. Alafu utachukua mti Ambao mti unatakiwa uwe mpana kidogo, na huu unatakiwa upana huu unatakiwa ukadiria kutokana na sehemu ya mizizi, sehemu ya mmea jinsi ilivyokuwa pana kule chini kwenye udongo, ili kwamba ili shimo lisiwe dogo alafu ule udongo ukawa mwingi wa mche. Kwa hiyo utakuwa na mti kama wa namna hii kwa ajili ya kuwekea mashimo, na urefu wa shimo pia utategemeana na ile sehemu ya mmea ambayo itakuwa ina udongo. Kwa hiyo shimo lako linatakiwa liende tu wastani, lisiende chini sana wala lisiwe juu juu sana. Kwa baada ya hapo utaanza zoezi la kuweka mashimo, na mashimo yako unatakiwa uweke usawa wa katikati kufuatana na usawa wa jinsi hii miti ilivyokaa.
Ni muhimu kuchambua miche ya ukubwa tofauti, kuanzia miche mikubwa, ya ukubwa wa kati na miche midogo. Anza kupanda miche mikubwa, halafu ifuate ya ukubwa wa kati na kisha ile midogo, ili ikue vizuri bila ya kunyang'anyana chakula. Ili kuongeza ufanisi wa kazi, inapendekezwa muwe watu wawili wakati wa kupanda, ambapo mtu mmoja anatangulia kuweka mbolea ya maji ya kupandia na mwingine anafuata akipanda miche ya nyanya.
Kipimo cha kuweka mbolea kwenye shimo ni kule kujaa kwa kile kishimo, maana hicho ndio kipimo cha mbolea. Kitu cha kuzingatia ni kwamba ile mbolea ukishaweka kwenye shimo haitakiwi ikae zaidi ya dakika 5 kabla ya kuweka mche. Ikishazidi zaidi ya dakika 5 itakuwa imebakia tu maji matupu na haitoweza kufanya kazi vizuri kwenye mmea.
Ni vema kupalilia shamba mara kwa mara ili kuliweka safi na kuondoa magugu yanayodhoofisha mimea.
Pia kutakuwa na zoezi la uwekaji wa mbolea. Kwa uwekaji wa mbolea utakuwa unaweka kutokana na vipimo ambavyo utakuwa umepewa na umeshauriwa na mtaalamu, na hivi vipimo huwa vinawekwa siku ile utapomaliza tu kupanda, unatakiwa urudi uanze kuandaa program kwa ajili ya mbolea. Na kwa yule ambaye anatumia drip, kuna mfumo ambao tuna ushauri ambao tunaita ni fertigation. Fertigation ni mfumo ambao unaweka mbolea kwa kupitia drip, kwamba mbolea unaweka kwenye tenki la maji, maji yanapokuja yanakuja na mbolea yake, yanamwagia pamoja na kutia mbolea.
Kuna magonjwa hatarishi yanayoshambulia zao la nyanya. Magonjwa hayo ni kama mnyauko yanayotokana na fungus au bakteria. Kuna magonjwa ya virus yanayofanya majani kujikunja na kuwa madogo. Pia kuna wadudu wengine mbalimbali wanaoshambulia zao la nyanya kama nzi weupe, katapila, kanitangaze na kadhalika. Ni vyema kukagua uwepo wa wadudu au magonjwa katika mazao yako angalau mara mbili kwa wiki. Unapoona hali yoyote ya utofauti katika mazao yako, ni vyema kuwasiliana na bwana shamba mapema ili kugundua tatizo mapema na namna ya kulitatua.
Sasa nyanya yetu ya umri huu ni nyanya ambayo inakuwa imeshafikia umri wa mwezi mmoja, ambapo inakuwa imeshaanza kutoa maua ya kutosha kabisa kutokana na huduma ambazo zinakuwa zinaendelea siku hadi siku. Kwa hiyo zoezi lingine ambalo linakuwa linaendelea ni nyanya ile inapofikia wiki ya 3, ambapo inaweza kuwa imefika urefu wa kama futi 1, unatakiwa uanze kuifungia kamba. Kwa hiyo ile kamba inatakiwa lazima ifungwe, kwa sababu kama utaweka miti peke yake bila kamba utakuwa hujafanya kitu chochote. Kwa hiyo lazima, kwa kuwa uliweka miti, kitachofuatia utatakiwa kuweka kamba, ili ile kamba, zile nyanya ndo zinakuwa zinaweza takitaka kuanguka upande wa kushoto zinakutana na kamba zinaegemea, zikitaka kuanguka upande wa pili pia zinakutana na kamba inaegemea. Kwa hiyo zinakuwa hazianguki, kazi yake zinakwenda tu kwenda juu. Kwa hiyo hizo kamba itategemea na urefu wa nyanya. Kuna kamba ambazo inaweza ikafungwa, nyanya ambayo inaweza ikafungwa kamba mara 2, kuna nyanya inaweza kufungwa mara 4 na mara 3 mpaka mara 4. Kwa hiyo baada ya kufanya hilo zoezi la ufungaji wa kamba, ni zoezi endelevu ambalo litaendelea mpaka kufikia nyanya zinapokuwa sasa zimekoma kurefuka kwenda juu. Utakuwa zoezi la kufunga kamba utalisitisha, kwa utaendelea na zile huduma za kawaida kama ambavyo tumezielezea mara kwa mara, za ukaguzi wa wadudu na magonjwa, uwekaji wa mbolea, upigaji wa dawa unapokuta kunapohitajika swala hilo, hasa baada ya mtaalamu kukushauri, kukuambia hili ni tatizo gani na ni kitu gani ufanye. Na hiyo ni bidhaa ambayo huwa haihifadhiki, kwa ni lazima uwe tayari ukitoka shambani natakiwa iende sokoni moja kwa moja.
Maelezo zaidi wasiliana nasi makao makuu ya TAHA Arusha kwa simu namba 027 254 4568. Ukiwa mjini Arusha, ofisi zetu zinapatikana Kanisa Road, mwendo mfupi kutoka Clock Tower.